Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika chaneli yetu ya Isabela TV.
Na mtazamaji wa Isabela Online TV, karibu sana, nikukaribishe kwa uzuri kabisa ikiwa siku ya leo tarehe 16 Agosti mwaka 2020. Tuko ndani ya viwanja vya Sinon vilivyopo mkoani Arusha, na siku ya leo kuna mashindano hapa ambayo ni mashindano ya kuhitimisha kilele cha siku ya vijana duniani. Na siku ya leo bonanza hili, lengo kubwa kabisa la bonanza hili ni kuhamasisha au kutafuta njia mbadala ya kuboresha maisha ya vijana kupitia michezo, lakini pia lengo lingine kubwa kabisa ni kutoa hamasa kwa vijana kuhusisha au kuhusiana na mambo muhimu ya kushirikiana katika masuala ya michakato ya kisiasa, kushiriki pia katika shughuli za kimaendeleo. Lakini pia lengo la tatu la bonanza hili ni kuwawezesha vijana kupata taarifa na huduma sahihi kuhusiana na afya pamoja na afya ya uzazi. Mgeni rasmi wetu kwa siku hii ya leo atakuwa ni afisa vijana mkoa ambaye anaitwa Jafeti, Mheshimiwa Jafeti Kurwa atakuwepo hapa muda sio mrefu. Lakini pia mashindano haya au bonanza hili linasindikizwa na kauli mbiu ambayo imeshiba vizuri kabisa ikiwa inasema ushiriki wa vijana katika masuala ya maendeleo. Mtazamaji, nitaendelea kukujuza na hivi tunavyoendelea kuona hapa uwanjani, timu iliyopo hapa uwanjani kwa hivi sasa ni timu ya Upendo Friends Sports Academy wakikipiga pamoja na Naivera. Tuendelee kuangalia mchezo huu jinsi ambavyo utakuwa, maana hapa naona wachezaji wamejipanga kweli kweli na wanatafuta ushindi kadri ambavyo wataweza. Siku ya leo bwana, hapa ni moto utawaka na tutaona ni nani ambaye ataibuka kidedea kwa siku ya leo. Zawadi zitatolewa baadaye kwa mshindi, mchezaji bora, kipa bora pamoja na ambaye atacheza vizuri katika uwanja wa siku ya leo. Zawadi zitakuwepo kem kem, lakini pia kutakuwa na burudani mbalimbali mbali siku ya leo. Wewe mtazamaji, ninachokusihi tu uendelee kutazama Isabela Online TV kwa ajili ya kukujuza mambo mengi yatakayoendelea ndani ya viwanja hivi vya Sinon. Nitakayekuwa nawe kuanzia mwanzo mpaka pale mwisho, naitwa Eunice Robert. Endelea kutazama Isabela Online TV. Naam, mtazamaji, bonanza hili limeandaliwa na taasisi ya Upendo Friends Sports Academy wakishirikiana kwa uzuri kabisa na ofisi ya mkuu wa mkoa. Lakini nimemtafuta technical advisor wa Upendo Friends Sports Academy, yeye atatuambia mwitikio wa timu shiriki ambazo wameweza kuzialika kwenye bonanza hili la siku ya leo, lakini pia atatuambia namna ambavyo anaona tabia ya watoto kwa siku ya leo ya vijana iko vipi ndani ya viwanja hivi, lakini mengi zaidi kuhusiana na bonanza hili yeye mwenyewe ndo ataweza kuzungumza. Karibu Mr. Joseph Madawa. Yeye atatuambia ni nani, lakini pia atajitambulisha vizuri kabisa, ila pia atatuambia hayo mambo ambayo nimekuambia mtazamaji kwamba leo atuambie namna gani ambavyo ameona ushiriki wa timu umeweza kufika hapa, lakini pia namna ambavyo vijana siku ya leo wanaweza kubehave, naweza nikasema hivyo kwa siku ya leo. Karibu.
Oh, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Awali ya yote niseme kwamba siku ya leo ni siku ambayo kuna shamra shamra, na mimi kama technical advisor wa Upendo Friends Sports Academy, majina yangu kwanza naitwa Joseph Madawa. Tumepata nafasi na fursa muhimu kabisa ya kushiriki kwenye maadhimisho ya siku ya kimataifa ya dunia, na leo tunashuhudia kabumbu motomoto ambayo inashirikisha takriban timu nane kutoka jijini Arusha, japo timu moja imetoka Moshi. Na niweze kusema hapa kwamba mwitikio ni mzuri, tunaona watu wanazidi kuingia hapa uwanjani, tunaona watoto, tunaona wakina mama, tunaona watu wazima, tunaona wazee. Kwa kweli ni tukio ambalo limevuta hisia, ni tukio ambalo watu wengi wanaendelea kujitokeza, watu wengi wanaendelea kuja hapa kwa ajili ya kujionea. Na nikizungumzia upande wa nidhamu Ya timu ambazo zinashiriki michuano hii, kwa kweli niseme hali mpaka sasa ni nzuri sana. Timu ambazo zimeshakwisha cheza mechi zimeonyesha kiwango cha juu cha nidhamu, na hii nadhani inatokana na mawasiliano mazuri ambayo yalifanyika baina ya viongozi wa timu pamoja na waandaaji wa bonanza hili. Kwa hiyo niendelee kusisitiza kwamba watu waendelee kuja na watu waendelee kutufuatilia. Hili tukio ni muhimu kwa sababu si tu linawaleta vijana pamoja, lakini pia ni sehemu ya kuonyesha vipaji vya vijana, na huwezi kujua kutoka hapa nini kitatokea. Na sisi kama Upendo Friends Sports Academy tuko mbele kabisa kuhakikisha kwamba vipaji vya vijana vinaonekana na viweze kuleta manufaa katika maisha yao.
Asante sana Mr. Madawa, pale tutakapokuhitaji wakati mwingine tutaomba basi uweze kufika kwa ajili pia ya kumwondolea maswali yanayotutazama hivi sasa, lakini pia kumpa mrejesho mzima namna ambavyo shughuli ya siku ya leo inaenda. Asante sana. Asante sana. Na mtazamaji wa Isabela Online TV, kama ulivyoweza kusikia, huyo ni technical advisor kutoka Upendo Friends Sports Academy. Ameweza kuzungumzia masuala mazima ya nidhamu kwa vijana. Tunafahamu kwamba vijana wengi wanakuaga kidogo nidhamu yao inakuwa chini, lakini kutokana na kwamba siku ya leo ni siku muhimu na ni siku ya vijana, basi wameweza kuonyesha nidhamu ya hali ya juu. Lakini pia tumeweza kushuhudia timu ya kwanza kabisa ambayo imeweza kushiriki, New Star pamoja na Young Life, wameweza kucheza wakiwa ndo wametufungulia mashindano yetu kwa siku ya leo. Wameweza kufanya vizuri na nidhamu yao ilikuwa ya hali ya juu kabisa. Mimi mtazamaji nitaendelea kukujuza kinaga ubaga namna ambavyo kabumbu hili kwa siku ya leo linaendelea kusakatwa. Lakini pia nikupe brief kidogo, umeweza kuona watoto wanavyoshangilia hapa uwanjani. Timu iliyoko uwanjani kwa hivi sasa ni Upendo Friends Sports Academy wakikipiga vikali kabisa na Naivera, na mpaka hivi sasa unaweza kuona ni magoli takriban mawili, 2-0 imeweza kupigwa hapa tukiwa tunashuhudia katika uwanja huu wa Sinon. Mtazamaji, nitakuwa hapa kwa ajili yako wewe kukujuza mengi zaidi yatakayoendelea katika siku hii ya leo. Tukumbuke kwamba siku ya leo ni tarehe 16 Agosti 2020 na tunafanya bonanza hili ikiwa ni kilele cha siku ya vijana duniani. Endelea kutazama Isabela Online TV.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika chaneli yetu ya Isabela TV.